Almar'u ala dini khalili, mwanadamu siku zote huwa anaishi akiwa anafuata mienendo ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum ila man yukhaliq. Mwanadamu hajakatazwa kuwa na rafiki, mwanadamu hajakatazwa kuwa na mtu ambaye ni amini yake, mwanadamu hajakatazwa kuwa na mtu anayempenda. Wananyimana usingizi, lakini lazima amwangalie ni nani ambaye anataka kutangamana naye. Akiwa ni rafiki ambaye barran liwalidain, anawatendea wema wazazi wawili, anawafanyia mema wazazi wawili, ni kwamba na wewe utajikuta umekuwa umeivaa tabia ile ya kuwatendea wema wazazi wawili. Upo na rafiki yako, mara amekwambia baba yangu toka jana sijamuona, nataka kwenda kumtembelea mzazi wangu, naomba twende pamoja. Mnakwenda pamoja. Siku ya pili mnapita sokoni, akaona kanzu nzuri, akaona viatu vizuri, asema baba yangu aliwahi kunitajia siku moja anapenda kanzu rangi hii, nataka kuinunua hii kanzu na nitanunua hivi viatu niwapelekee wazazi wawili. Ukitamaki kesho yake, wakati mnatembea, hakupigiwa simu yeye, bali yeye ndio amepiga kuwapigia wazazi wake wawili. Anazungumza nao kwa lugha laini, anazungumza nao maneno yanayotoka kwenye kinywa chake ni maneno yanayotoka kwa mtoto, tafsiri yake mtoto mwema. Anawafariji, anawabembeleza, anaonesha heshima hali ya juu. Itafikia wakati wewe tabia yako hauna taarifa na wazazi wawili. Unaweza ukakaa mwaka mzima mzazi wako hajawahi kuona simu yako. Unaweza ukakaa mwaka mzima haujui baba yako anakula nini, baba yako analala wapi, baba yako anatibiwa namna gani, nyumba yake imeharibika kiasi gani. Lakini huyu kila siku anakueleza tunakwenda kwa mzazi ana shida kadhaa, tunakwenda kwa mzazi nataka kumfanyia kadhaa. Kwa kuwa rafiki yako ni mwema, utajikuta tabia hii imekuwa rahisi kwako, na wewe umekuwa ni mfano wa rafiki yako aliyekuwa mwema. Maneno haya yanampa msingi mwanadamu, ni lazima amtafute rafiki ambaye anamwelekeza kwenye kheri, kwa sababu rafiki ana athari kubwa kwa mwanadamu kuliko hata baba na mama.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.